Tuweke hao wananchi mbele, wale ambaye walituchagua, kwa sababu governor na deputy governor, siku mlitafuta kura, mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja, mnaongea lugha moja. Sijui ni shetani gani ameingia kati yenu, na huyu shetani lazima tumuondoe. Mngetaka tuondoe shetani? Sasa viongozi, tafadhali, our people want us to be united and to speak in one voice, because these people voted for President William Ruto to a man. Please don't deny them the opportunity to reap the benefit of their sweat and decision by bringing squabbles that are necessary. Let us unite in purpose. Let us speak in one voice. We are one people in one country under one leader. Tafadhali viongozi, na muomba na msihi, tafadhali tukubali tuketi, hizo shida kidogo kidogo tutatue, tufanyie hii Wameru kazi.
Si namna hiyo? Mama wenu hapa wa county afanye kazi ya county, si ndio? Na uunganishe hawa watu wote, waunganishe wawe kitu kimoja, tusiwatenganishe, hawa ni group hii, hawa ni group hii, tuunganishe hawa watu wote ndio tuweze kwenda pamoja. Mnaona hata mimi navumilia wale wa maandamano na mara naongelesha hawa kidogo nini nini, kwa sababu sasa unajua hii dunia hii, na mambo ni namna hiyo, so tunazungushana tu hivyo, lakini tunahakikisha kwamba kazi inaendelea. Si naelewana jameni? Mimi nataka niwahakikishie watu wa Meru, ipande juu ishuke chini, iende kulia ama kushoto, kazi ya kubadilisha Kenya ni ya lazima kwetu, na tutahakikisha kwamba we are not distracted in the business that was given to us by the people of Kenya to change and transform our country. Tutashirikiana hapo pamoja. Tutahakikisha ya kwamba kama ni kujenga Kenya, barabara zetu, maji, stima, kusomesha watoto wetu, it is our responsibility. Na kama kiongozi nitawaongoza na ukweli. Kwa sasa hivi kati ya shilingi 10 ambayo tunaokota kama ushuru, shilingi 6 kwa shilingi 10 tunatumia kulipa madeni. Tukiendelea hiyo barabara ya madeni itafika shilingi 7, itakuwa shilingi 8, alafu mwisho kazi yetu tukifanya itakuwa ni ya kulipa madeni. Mimi nawauliza Wakenya, barabara ya madeni lazima tukomeshe. Lazima tuanze kujua vile tutajenga taifa letu la Kenya tukitumia rasilimali zetu na mali yetu. Na hiyo ndio ukweli. Haya mambo mengine yote tunayoyafanya ni sawa, lakini inafaa tujue ya kwamba kujenga taifa letu la Kenya ni kazi yetu kwanza kama Wakenya. Wengine watakuja kutusaidia, wageni watatusaidia, mabenki ya kimataifa watatusaidia, lakini jukumu la kujenga Kenya hii ni jukumu letu. Na ndio nimesema, kwa sababu jukumu la kujenga Kenya ni jukumu letu na tutatumia mali yetu kujenga Kenya. Ndio nimesema wale wanaota ndoto ya kwamba wataiba mali yetu ama watatumia ufisadi na ukora na utapeli kuharibu mali wa Kenya wametafuta, ushuru wa Kenya wamelipa. Hawa watu nimewaambia mambo yao ni matatu, na tumesoma mpaka iko kwa Biblia, kwa sababu kujenga Kenya ni jukumu letu na tutatumia mali yetu kama taifa la Kenya kwanza kujenga taifa letu, na hiyo mali yetu lazima tuichunge. Na mimi nimetangaza wazi wazi, uwe mkubwa uwe mdogo, Mnene, mrefu, kabila hii, kabila ile, jamii hii, jamii ile, dini hii, dini ingine. Mambo ya mali ya Kenya, hakuna mtu ataharibu mali ya Kenya kwa wizi, kwa ufisadi, kwa ukora, kwa utapeli ama kwa njia ingine yeyote. Kama wananchi, citizens wa taifa la Kenya, hii Kenya sisi ndio wenyewe, na tusingojee mtu mwingine ama tusitarajie watu wengine wakuje washughulike na mambo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya taifa letu la Kenya ni mambo yetu kuyashughulikia. Sisi ndio tutajenga hii nchi. Sisi ndio tutafanya hii nchi isonge mbele. Na mimi nataka niulize kila Mkenya mahali alipo, sote tujue ya kwamba Kenya hii itasonga mbele, itabadilishwa na sisi kama Wakenya. Sisi ndio tutajenga taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tunasema ya kwamba tunataka tuungane, tushirikiane, tuwe na mipango ambayo itatusaidia kubadilisha Kenya. Because ultimately the business of building the Republic of Kenya belongs to us as the citizens of Kenya. Hatuwezi kungoja watu wengine. Mara nyingi tunangoja wageni, tunangoja pesa za watu wengine, tunangoja shughuli ya watu wengine. Mimi nataka niwaambie Wakenya ya kwamba taifa la Kenya ni responsibility yetu, ni jukumu letu sisi, na kila mmoja wetu inafaa ajiulize kama raia wa Kenya, ni nini mchango wangu katika kupeleka taifa la Kenya mbele? Kabla hujanyosha kidole kusema fulani hajafanya, fulani hajafanya, yule hajafanya, wewe kwanza ujibu swali, ujiulize ni nini kama mwananchi wa Kenya nimefanya ili taifa langu liweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hapa kweli mko na shida ya ukosefu ya usalama, si ni kweli? Hapa tuko na wizi ya ng'ombe, hapa tuko na ukora, watu wanauawa kiholela, mifugo inapotea. Na sio hapa peke yake. Sehemu nyingi ya Kenya, Lamu tuko na shida kama hiyo, North Rift tuko na shida kama hiyo. Na ni kwa sababu ni shida ambayo imekolea, ni shida ambayo imekuwa hapa miaka 20, miaka 30. Lakini mimi nataka niwahakikishie safari hii tayari kule North Rift mahali ndio walikuwa wajeuri sana, tumewakalia kuwakalia. Saa hizi mambo imeanza kubadilika, na nimesema hata kama itabidi tutumie jeshi kuhakikisha kwamba mali ya wananchi iko salama, hapo niko tayari kufanya, kwa sababu hatuwezi kuendelea kama taifa kama hatuna usalama wa kila mwananchi kushughulika na mambo ya kujenga taifa letu. Kama wananchi watakuwa wanahangaika, hawana vile ya kuketi, hawana mahali ya kuishi, mpaka tuhakikisha kwamba Kenya iko salama. We must change our country. And as I said, the business of changing Kenya, the business of transforming Kenya is a collective responsibility of every citizen. And all of us must play our role. Tunaambiwa na wale watu wa kusoma hewa ya kwamba tutakuwa na El Nino. Mimi nataka tuchukue hiyo nafasi kama Wakenya. Tumekubaliana ya kwamba tuko na changamoto kubwa ya kubadilika kwa hali ya hewa. Mazingira yetu yanabadilika. Na ndio sababu tulikuwa na kongamano kubwa la climate change hapa Nairobi. Njia ya kukabiliana na climate change ni kuhakikisha ya kwamba tunachunga mazingira yetu. Na ndio sababu tuchukue nafasi hii tukiwa na mvua ambayo tunaambiwa inakuja in the next 1 month, tupande miti.